Kule kwenye kile kikombe cha kushirikishana kile. Unamwona yule Kolo? Kolo anatakiwa akienda kule na bado anatakiwa awe na kalkuleta.
Apasue mtu.
Kama hajashinda kuna kalkuleta inaanza kutembea ya hivi.
Mtaa mzuri huu.
Mtaa huu bwana, umekatisha kabisa interview yangu.
Mtaa mashallah.
Mtihani huu shekhe.
Mtaa unamfanya Godi Yanga. Hatari sana.
Uliniulizaje?
Nilikwambia huu mtaa ndio maana unanenepa. Na mtazamaji, niko mtaani kwa Godi Yanga hapa kuzungumza naye kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yake ya Dar es Salaam Young African. Kesho wana mchezo mgumu sana dhidi ya Florent Ibenge.
Nada.
Wana Kuala Lumpur Malaysia. Bwana, inasemekana kwamba sasa hivi natakiwa mtafute calculator yenye uwezo mkubwa sana kwa kufanya mahesabu nyie kwenda katika hatua ya robo finali baada ya USM Alger kupata matokeo jana.
Nani anasema hivyo? Yaani sisi tunatembea na kalkuleta. Nani anasema? Yaani maana ya kutembea na kalkuleta maana yake ni kwamba wewe kufuzu kwako kunahitaji kufungwa kwa timu nyingine ndio wewe upate nafasi ya kufuzu.
Semaji la kafu. Ndio.
Sisi Yanga tuko kwenye position hiyo. Sisi tumecheza na TP Englebert Mazembe tumechukua alama 3, tuna alama 4. Aliye juu yetu alikuwa na alama 5. Si ndio?
Ndio.
Yeye akishinda na sisi tukishinda, yeye ana 8, sisi tuna 7. Ni calculator gani tunatumia? Kama akifungwa yeye na sisi tukifungwa ni vile vile 4 kwa 5.
Wewe unaiona njia ya Yanga kwenda katika hatua ya robo finali?
Yes, mimi naiona mtaa huu bwana, umekatisha kabisa interview yangu.
Mtaa mzuri huu. Mtaa mashallah.
Mtihani huu shekhe.
Mtaa unamfanya Godi Yanga. Hatari sana.
Uliniulizaje?
Nilikwambia huu mtaa ndio maana unanenepa. Yanga 4-4-3-3, mtaa mzuri.
Swali lako lilikuwa linasemaje lile la kwenye nani?
Swali mpaka umesahau swali.
La kwenye klabu bingwa umesema?
Swali ulisahau.
Huu mtihani.
Unaiona Yanga inatoboa?
Yes, naiona chance ni kubwa sana, chance ni kubwa. Kwa sababu tuna mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman ambaye tayari amesha confirm kufuzu kuingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo uhitaji wa mechi, focus ya mechi kwa Al Hilal ni tofauti na Yanga.
Ndio.
Yanga sisi mahitaji yetu ni makubwa, focus yetu ni kubwa kwenye huo mchezo kuliko Al Hilal. Unajua hapa kuna utofauti wa watu wawili wenye uelewa.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wana uelewa mkubwa wa mpira, wanaelewa chances ya Yanga kuingia robo finali, ndio maana wametulia, wanajua nafasi yao ni kubwa zaidi. Uelewa wa mpira wa mashabiki wa Madunduka ni mdogo kwa sababu hawajui mechi zenye hatari na mechi zenye faida. Na ndio maana kuna wakati wanakuwa kama chizi hivi, anaweza akazurura umbali mrefu halafu hajui amezurura kwa ajili gani, anatafuta nini, yani hajui anachokitafuta. Kwa hiyo kuna utofauti wa uelewa. Mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal, nakupa siri mimi, Al Hilal tayari amefuzu.
Ndio.
Na kimahesabu hata sisi ambavyo tulikuwa tunaiangalia mechi ya Mazembe na MC Alger, tulikuwa tunajua kwamba MC Alger atapata matokeo mazuri, atapata. Yanga kwenye mechi yake dhidi ya Al Hilal, awe ameshinda au ametoa sare, bado ana nafasi kubwa ya kuingia robo final. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Yanga akitoa sare, hesabu ndogo, yani tunasema hesabu ndogo. Yanga akitoa sare katika mchezo wa kesho, maana yake anakuwa na alama 5.
Akitoa sare katika mchezo wa kesho.
Wa juu yake anayegombania naye nafasi hiyo moja ya kufuzu ni MC Alger na alama 8. Tofauti ni alama 3. Mchezo unaofuatia unachezwa kwa Mkapa, ni ya Yanga dhidi ya huyo mwenye alama 8.
Sababu tunatumia calculator hapo.
Hakuna calculator. Ni maana sisi ndio mechi tuko naye, hamna hesabu za calculator.
Sema hesabu ni calculator.
Sisi tunacheza wenyewe kwa wenyewe.
Sawa tuendelee.
Au wewe unataka hesabu gani? Kwa sababu mpira ni matokeo matatu. Kuna kushinda, kusuluhu na kufungwa vile vile.
Sahihi.
Yako hayo matokeo.
Ndio.
Na ndio maana nikakwambia matokeo madogo dhidi ya Al Hilal ambaye tunasema yeye mechi focus yake tayari ameshamaliza. Yeye tayari ashaingia robo finali. Na asikwambie mtu kwamba labda kuna hesabu kali kwamba eti wewe wa kwanza ukutane na kibonde wa kundi la pili. Klabu bingwa hakuna kibonde shekhe. Yaani klabu bingwa ya makundi yote unaona kuanzia kundi A mpaka kundi D. Hakuna wa kwanza au wa pili ambaye wewe unaweza kumuona mwepesi, kwa sababu ukienda kwenye kundi B ambao leo anacheza Mamelodi yuko nafasi ya pili, anagombania nafasi moja na FAR Rabat. Sio, umeelewa? Yaani kuna timu tatu ambazo zote ziko vizuri. Ukienda kwenye kundi lingine ndivyo hivyo, National Ahli mwenyewe bado yuko kwenye nafasi kundi moja na Belouizdad. Kuna timu inaongoza kundi hilo la National Ahli. Belouizdad na National wako hapa wanagombania nafasi moja.
Kwa hiyo uwezo kusema kwamba eti Al Hilal na yeye anang'ang'ania nafasi ya kwanza ili akutane na nafasi ya pili mchekea, hilo alipo. Anaweza kaa nafasi ya pili akakutana na nafasi ya kwanza mchekea wa kundi lingine ambaye alipata tu bahati ya kuongoza kundi. Kwa hiyo Al Hilal tayari amefuzu. Focus ya mechi hii tofauti na Yanga. Utofauti wake unakuja. Unaona madunduka kwenye mashindano hayo ya kushirikishana.
Shirikisho. Mashindano ya vijana.
Ya shirikisho, yani kwanza kombe lao halina mvuto.
Kwa nini halina mvuto?
Halina mvuto kwa sababu hakuna klabu ambayo unatamani kuiona ufuatilie hizo mechi zake kwenye hilo kombe. Kwa mfano nikuulize, nitajie tu timu tano ambazo unatamani kuona soka lake au unatamani kuona fulani akikutana na fulani, unaona mechi itakuwa nzuri.
Hapo nazungumzia klabu bingwa sasa.
Huku ndio kuna watu, maana yake unatamani kumuona Mamelodi akicheza na National, unatamani kumuona Yanga akicheza na Mamelodi, ikirudiana ile bato inakuwaje? Baada ya dhuluma ile goli. Unatamani kumuona Belouizdad, yani unatamani kumuona Belouizdad akikutana tena na Yanga itakuwaje?
Na nasikia mnawatamani.
Watu wanatamani kuona vitu vingi. National Ahli akikutana na Orlando, Orlando umeona alivyo moto, Orlando Pirates. Unatamani kuona Orlando akikutana na timu kama Mamelodi au akikutana na Yanga itakuwaje? Yani huku kuna mvuto, ndio maana ikaitwa klabu bingwa barani Afrika. Kule kwenye kile kikombe cha kushirikishana kile, unamwona yule Kolo. Kolo anatakiwa akienda kule na bado anatakiwa awe na kalkuleta.
Apasue mtu.
Kama hajashinda, kuna kalkuleta inaanza kutembea ya hivi, yani yule Sengfanshien akamfunge, yani dua hilo sasa ambalo sisi hatuna, ambalo sisi hatuna.
Zinaanza dua za kuku. Lakini semaji alisema kwamba kuna timu zinatembea na calculator mfukoni.
Mimi narudia tena, wanajijua, ndio maana wanajitamka wenyewe.
Mabegi mengi ana calculator. Kwa wanajiwahi.
Kwa mfano nikuulize, Yanga sisi tunahitaji nani afungwe ili sisi tusifuzu? Yaani kuuliza wewe sasa walokutuma.
Sawa, mnajiangalia nyinyi wenyewe.
Tushinde mechi zetu, si ndio?
Yes. Ndio.
Sasa sisi tuna kalkuleta gani? Wao kisanga kikiwakuta pale na Bravo. Umenielewa?
Kwa unavyoona Bravo anaweza akamsumbua mnyama.
Bravo, umesikia mara mwisho lini kufungwa nyumbani kwake? Wewe hapo, wewe kwenye historia wa mpira huu. Au wewe kusikia Kolo huyu kaenda pale Angola kaondoka na matokeo mara kwa mwisho lini kusikia kwenye maisha yako ya mpira? Ah, pale mara mwisho kaenda kukutana na Libolo kala chuma tano. Unajua Libolo FC Simba kaenda pale kala chuma hizi.
Libolo FC 5. Sasa hivi anakwenda kwa Bravo.
Niacheni nyinyi.
Jana
Pale Angola wanatumia dola. Hela wale ni Wareno. Wale sio huku, wale ni Wareno wa Brazil. Lile koloni lao. Hasa shekhe, unaingia pale kwenye vipaji vya mpira, utaona talent za wale watu. Litapigwa pira, wamesafirisha mpaka mwenye timu mmiliki Makolo, mwenye anayemiliki si ile Simba ile. Unamjua?
tajiri mwenyewe
Achana huyo mwenye hela za ulisi, anayemlisisha hizo hela. Huyo Dewji Azim mwenyewe kasafiri kwa sababu anajua kitakachoenda kutokea pale ni kifo cha wengi.
kaenda. Lakini mshua imeshapiga naenda na timu yake.
Oh, ushamwona gari bwana safiri safiri hivyo. Yeye anajua kuna mechi maalum ambazo sisi tunafanya mwaliko kwamba bwana mfadhili wetu
Uje.
njoo uone burudani, leo ni siku ya kufurahisha tajiri.
Kwa hiyo
Sio mmiliki, yani tunamuita mfadhili, njoo upate burudani. Wenzetu kule ni mwenye timu ndo anaenda kuiangalia timu yake.
sawa.
Wewe ushamuona kuna shabiki wa Kolo hata mmoja kasafiri?